Mtazamaji wa Sessan Media, kufuatia uzinduzi wa wiki ya ubunifu hapa jijini Arusha mapema hii leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa John Mongela ameweza kuzungumza na kueleza kuwa atasaidia katika kuhakikisha wanatenga maeneo sahihi ya kuwawezesha wananchi wenye ubunifu na kuonesha kalia zao katika kutengeneza vitu mbalimbali vitakavyosaidia kuweza kukuza uchumi, na hapa alikuwa akizungumza zaidi.
Sasa mimi nasema hata hivi vitu mnavyotengeneza, twendeni kwenye production, proper production. Yeah. Maana tatizo ni kwamba nimemuuliza dadangu pale, nikiipenda ile garlic leo, hata sisi tu hapa, yaani tukisema tununue zile kopo 20 pale, maanake huyu dada tena tutakuwa tumemtengenezea mgogoro. Maana ataanza Kiswahili, nisubirini, nimeenda wapi, nimeenda wapi, wakati anatakiwa.
Asante John. Kazi ninazozifanya jinsi zinavyoleta maendeleo katika jamii ni shughuli nyingi mimi ninazozifanya katika taasisi zote ninazofanyia kazi. Cha kwanza na kikubwa kuliko yote, nimeshika zaidi kwenye mindset change, kubadili fikra, na lengo ikiwa ni hasa kwa vijana na wanawake kuona jinsi gani tunaweza kusimama vizuri katika ujasiriamali na ubunifu. Na hapo moja kwa moja tunaunganisha ujasiriamali na ubunifu kwa maendeleo, kwa sababu mtu anapoweza kuwa mjasiriamali au mbunifu wa namna yoyote lile, kwa sababu mtu anaweza kuwa mjasiriamali mbunifu aliyeajiriwa kwenye taasisi fulani ama amejiajiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona huyu mtu atatumia kile ambacho sisi tunamsaidia kuwa nacho ili aweze kujitengenezea ajira inayompa kipato na mwisho wa siku kuleta maendeleo endelevu katika jamii. Asante.
Asante sana. Naomba upitishe kwa Kaka Baraka. Ni kwa jinsi gani kazi unazofanya zinaleta maendeleo au zina address the Sustainable Development Goals?
Ninamshukuru pia mkuu wa mkoa aliyeingia hapa kwa sababu amezungumzia sehemu ya kile ambacho nilikuwa nataka kukizungumza. Ubunifu kama ubunifu, unaweza ukabuni kitu chochote, ukatengeneza bidhaa, ukatengeneza service, ukazipeleka sokoni na vitu vingine. Lakini changamoto kubwa ni namna utakavyokuwa. Na ili uweze kuwa mbunifu lazima wanasema lazima uinvest kwenye research and development, ambayo ni sijui Kiswahili chake vizuri. Sasa hivyo vyote vinahitaji funding. Sasa tunarudi kwenye mfumo wetu ambao tunao kwa nchi kama Tanzania. Leo ukienda benki ili upate mkopo au ili upate hela ya kuweza kuendeleza kile ulichonacho, ni lazima uwe na collateral ambayo hai move. Uwe na nyumba, uwe na let's say ardhi au kitu chochote ambacho hakihamishiki. Sasa kazi mimi ninayoifanya ni kutengeneza innovative financing mechanisms ya kukusaidia wewe ambaye hata huna zile collateral uweze kupata funding. Mfano, leo unaweza ukawa na umeenda, tumchukulie Imara Tech kwa mfano, anaweza akaenda kununua chuma zake, alafu hizo chuma ndo anazitumia kutengeneza let's say products ambazo anaweza kuziuza. Au yule dada aliyekuwa anatolea mfano na mkuu wa mkoa anaenda kuchukua zile ingredients za kutengeneza. Sasa sisi kama sisi au mimi kama mimi tunatengeneza solution ambayo tunatumia kile kile kitu ulichonacho kuweza kukupa wewe ile financing ambayo unaitaka. Kwa namna hiyo inakusaidia wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye unawekeza, kuweza kufocus tu kwenye kufanyaje, kugrow na kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa. Lakini kitu kingine ambacho tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunakusaidia kuelewa. Leo Mtanzania anapenda kuanzisha biashara yeye kama yeye. Changamoto yake, ukienda kupata mkopo au unataka kutafuta equity, ni ngumu kuipata, kwa sababu ukienda pale ukagongwa na basi, biashara yako imekufa pale.
So tunakufundisha kwamba ukitaka kugrow au ukitaka kuanzisha biashara ambayo ni kubwa na ukitaka kupata financing, tengeneza mfumo kama kampuni au una co-founders wenzako na vitu vingine. Lakini pia Tanzania tuna mentality kwamba hutaki equity kwa sababu mtu anakuja kuchukua shares za kampuni yako. Tunakuelekeza kwamba unajua wewe unaweza ukawa na idea nzuri, lakini kama huna pesa au huna hizo financing na vitu vingine huwezi kuendelea. Liquidate au yeah, liquidate some shares za kwako, alafu yule mtu anaingia anakuwezesha, tunasema anakupiga teke uweze kusogea mahali unapotaka kufikia na uweze kuinnovate zaidi. Asante.
Anakupiga teke zuri lakini, si ndio? Sawa. Na naamini tunaanza kupata hali halisi ya kile ambacho panelists wetu wanakifanya, na kama tuna maswali tuendelee kuwa nayo, na baada ya hapo tutaweza kuwauliza. Lakini kwa yule ambaye anataka atupatie baadaye maana ya liquidate, naomba tutafutie na pia utuambie kwa Kiswahili ni nini. Huku tunamkaribisha mzungumzaji wa tatu, Laura Minde, karibu.
Asante sana, John. Mimi niko katika sekta ya elimu na Outstanding Solutions tunatoa trainings ambazo mara nyingi zina deal na soft skills. Vitu kama communication skills, time management, maadili ya kazini. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunawasaidia wale ambao wako katika maeneo ya kazi kujua zaidi ili waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi, waweze kupata promotion, waweze kujiendeleza wenyewe with personal growth. Kwa hiyo tunawafundisha hivi vitu all the time. Lakini pia tuko katika recruitment ambapo tunasaidia vijana kama nyie kupata nafasi za kazi. Na program ambayo moja tunayo ni tunasaidia watu kujua jinsi gani wanaweza kujipresent mbele ya employer. How to conduct yourself pale kwenye interview, jinsi ya kujibu maswali. Kwa hiyo tunajaribu kuenda kwenye mashule kuoffer hii kind of service ili watu wajue kuandika CV zao vizuri, waweze kufanya interview vizuri. Alafu kutoka hapo ndio tunakuja kwenye sasa training. Maana education ni very very important ambayo inaweza kupeleka mbali kimaisha. Kwa hiyo lazima tujifunze au tukumbuke kwamba muda wote tuwe ready kujifunza. Sijui hapa wangapi wanasoma something online sasa hivi. How many are studying something online? Okay, that's a good number. That's good for you. So always remember kwamba siku zote usikubali kuwa stationary. Always kumbuka kwamba the world is changing and you need to change with the world. Sasa na tunasema kitu kingine ambacho why we are focusing on soft skills ni kwa sababu technical skills unaweza kuzilearn at the job. So we want to teach you how to be employable. We want to teach you the soft skills. Kwa hiyo I think hivyo ndo sisi tuna contribute katika sustainable development kwenye masuala ya education.
Asante sana. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kukuza soft skills, kwa sababu unaweza ukajifunza vitu vingi naamini darasani na kwenye kazi, lakini soft skills kama kudeal na wateja. Kwa hiyo kwa wale ambao pia sio lazima uajiriwe, lakini kazi yako pia itahitaji kudeal na wateja, namna gani ambazo unaweza ukadeal na wateja, ukafanya kazi na wateja, ndio kitu wanachofanya. Asanteni sana. Kwa hiyo ningependa kama tuna maswali pia tuyahifadhi, lakini ningependa kujua kutoka kwenu kwa umesema kwamba fast pace, sasa hivi mambo yanaenda haraka sana, watu wanahitaji kujifunza, watu wanataka, kama wale ambao hawajifunzi online, please go online, find a course. Lakini ni kwa namna gani tumezifanya biashara zetu kuwa innovative, namna tofauti za kibunifu ambazo tumezifanya kukuza biashara zetu na kuweza sasa enterprise zetu hizi, our companies and all the social work that we are doing, how are we impacting people, but how are we becoming innovative? Ni kwa jinsi gani we are reinventing ourselves to become innovative? Tuanze na Laura.
Okay, asante John. Kwa upande wetu, I think one of the things tulichojifunza after Corona 2020 ni kwamba don't put your eggs kwenye one basket. At the beginning, kampuni yangu ilikuwa ina deal na mambo ya tourism na hospitality peke yake. Sasa after that pandemic, biashara nzima ikafa, like literally the whole thing collapsed. Kwa sababu nilikuwa na rely on only one thing. So nilichojifunza pale ni kwamba you have to diversify what you do. Ndio maana tukafungua services zetu zisiwe tu kwenye hospitality na tourism, lakini now tuna target the service sector ambayo ni hospitals, banks, airlines, hizi sehemu zote ambazo wanatoa huduma kwa mtu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni part of the innovation and change that came along with the pandemic kwamba we have to diversify huduma tunazozitoa. Lakini kingine pia tulichojifunza pale ni kwamba Muda mwingi tulikuwa tunatoa zile training zetu in face to face, unaenda unakutana na mtu unampa training au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba yani we have to do a digital transformation where tuhamishe some of the programs ziingie online. Kwa hiyo that is one of the things tunashughulikia sasa hivi, kupeleka program zetu ziwe online ili ziwe pia accessible kwa watu wengi zaidi kuliko ile vikundi vidogo vidogo. Ukiweka online, then anybody can log in anytime and continue to learn. So I think that's what we are doing. Lakini pia we also try to encourage our own team wawe agile, wawe wepesi kubadilika. Maana things change a lot, I'm sure, for everybody. Kwa hiyo lazima tuwe ready kubadilika na sisi, tusiwe wazito kubadilika. So that's one thing we always say, just be agile, uweze kubali kufanya multiple things at once, to try and experiment with different things and different solutions.
Great, great. Outstanding solutions. Try different things. Do various things. Asante sana. Kaka Baraka?
Mi nitajibu hivi. The market is actually evolving quite fast, regardless ya sekta ambao upo. Wewe unayetengeneza viungo vya chakula, wewe unayetengeneza productive use equipment na vitu vingine. Sasa ili uweze kujiposition kwenye namna ambayo una innovate na unabadilika kulingana na mazingira, ni lazima kwanza utambue uko kwenye soko gani na ujifunze, usiachwe na soko nyuma. That's what I mean, kwamba jinsi ambavyo soko linakuwa, inabidi na wewe ukue kwa pesi hiyo hiyo. Product ambayo unai offer leo sio product ambayo utai offer kesho. Tuchukulie mfano kwenye benki. Zamani ilikuwa unaenda kutoa hela benki, ikafika mahali unaenda kutoa kwenye ATM. Imefika mahali sasa hivi una kila kitu kwenye product yako. Unajua kwa nini hiyo imetokea? Ni kwa sababu wamejua kwamba soko lao likoje, watu wanajua teknolojia zaidi, watu wanajifunza. Kwa hiyo ili uweze kuwa innovative as a company na kuwa sustainable, lazima ujifunze market inasemaje. Then tutoke kwenye mazingira ya kuassume kwamba product moja ndo tunataka watu wote kwenye soko. Wewe kama mbunifu lazima ujue soko lako linahitaji nini. Mfano mzuri, kwa nini M-Pesa au Tigo Pesa au mobile wallet in general imeshindwa kuwa successful in Europe, in the US na vitu vingine? Ni kwa sababu haiaddress matatizo ya kwao, lakini kwetu sisi ina address matatizo ambayo tunayo. So tujifunze kucustomize product kulingana na market segmentation iliyopo na wateja wetu wanataka nini, lakini jua tu kwamba kama simu ambavyo una update kila siku, lazima pia uupdate ile product kwa jinsi ambavyo watu wana mahitaji yao yanaongezeka. So that's how you can stay relevant and innovative throughout your business.
Great, great. Customize your product.
Nitaijibu kwa the different angles that I work with. Mimi kwangu innovation is a lifestyle. Innovation and entrepreneurship is a lifestyle. Kwangu sioni kama innovation, kama ukasema sasa ukaanza kusema sasa nataka kuwa mbunifu, kwangu sio hivyo. Yaani kwangu ni hata kwenye kula, kwenye kutembea, kwenye kulala, kwenye kuishi. So you live innovation, you live entrepreneurship. Na katika najua hapa kuna baadhi ya wanafunzi wangu, katika mimi as a lecturer ninapenda kuwa very dynamic, sio static. Tunaongozwa na mitaala. Ukiwa ni lecturer mnaambiwa utafundisha XYZ. Lakini mimi kule kule ndani ya ule mtaala siku zote nitaleta cha kwangu kipya ambacho hata hakipo kwenye mtaala. Ninapenda sana kufundisha watu wa certificate because napenda zile brain ambazo bado zimechangamka. Lakini nikiwafundisha I will make sure nina cover the syllabus, lakini watapata vitu vingi sana vya ziada. Sasa hivi ninafundisha darasa la masters, nawafundisha entrepreneurship and innovation. The way ninavyoendesha lile darasa mimi mwenyewe na enjoy, kwa sababu kama leo I know we will be discussing, leo na darasa tutakuwa tunaongelea Innovation Week, lakini ukienda kwenye syllabus hakuna Innovation Week, but we'll be talking about Innovation Week. Kwa hiyo that is how I bring in innovation. Lakini kwenye Chanya Change tuko pia very dynamic.
Watu walio karibu na mimi wanajua kila nikiamka I will come up with a new idea. Nimeongelea kitabu nilichoandika, how did I come about it? Ninafanya sana youth talks, ninafanya sana youth seminars. Lakini ninapata nini kutoka kwa hawa vijana ninaokaa nao kila siku? Nikajikuta I have so much knowledge kichwani kwangu, nikaamua kuitransform kikawa nini? Kitabu. Wakati wa COVID hatukuweza kufanya physical meetings. That is when I started the YouTube channel. Tukiita seminars, wanaokuja wengi ni vijana wa kiume, vijana wa kike wengi they don't really show up. Tukasema tufanye Chanya Change Female Youth Awards, kuona jinsi gani tutawafuata vijana wa kike huko walipo. Na leo kusema kweli nimefurahi sana, hata mheshimiwa katika kupita kule amenishangaza, anawakumbuka wote walioshiriki kwenye zile awards and it was very nice. Kwa hiyo that is how we try and be innovative kwa organs zote ninazofanyia kazi, lakini na wote niwahamasishe tunapoongelea innovation, ubunifu. Hata asubuhi ulivyovaa leo, hujaweka ubunifu hata kidogo? Kwani umekurupuka tu? Si ulichukua ukasema hii na hii vina match, vinafanana, niweke na kiatu hichi. Kwani huo sio ubunifu? So ubunifu is a lifestyle. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo unaishi ubunifu asubuhi, mchana na jioni. Tumepata kusikia kutoka kwao how they reinvent themselves ni kwamba wanakuwa agile, fast paced, kwamba evolving market ni kubwa, yani inaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo ni kuwa fast paced, kingine ni kuwa kujaribu vitu vingi kwa wakati mmoja. Try doing different things, usiwe too stuck kwamba hey, bana mimi reli yangu ni hii inayoenda Kigoma hapa hivi. But there are many ways to do so, but again to customize your services, your products, your market. Na kingine ni to find different ways, live, make it a lifestyle and move forward with it. Lakini ningependa sasa kujua kutoka kwenu ni kitu gani ambacho, tuanze na changamoto ambazo mnapitia. Changamoto gani ambazo mmepitia mpaka sasa kwenye ukuaji wa taasisi mnazozifanyia kazi, lakini hata pia binafsi, maana ni lifestyle. Hata ulivyoweka nywele asubuhi, that's why I'm getting personal. Hata mtu alivyoweka nywele asubuhi akaona leo nivae shati ya kola, akaona leo niweke urembo, it's a lifestyle. Kwa hiyo ni vitu gani both with what you do and individually have you faced as a challenge, na how did you overcome that? Nianze na Baraka.
Ni swali pana na ni gumu pia kulijibu. Kwa kazi ambazo nazifanya across geographies tofauti. Nimeshafanya East Africa, nafanya West Africa, South East Asia. Changamoto ni kwamba ni how do you navigate hizi jurisdiction ambazo zina policy tofauti na vitu vingine. So hiyo ni changamoto moja kubwa sana ambayo tunakutana nayo. Changamoto iliyoko Tanzania ni tofauti na iliyoko Kenya. Sasa niingie kwenye changamoto iliyoko Tanzania kwa sababu ni case study. Leo kuna msururu wa niseme institutions nyingi ambazo unatakiwa upitie au upate approval ukitaka kupata investment Tanzania. Nitoe mfano mmoja. Leo ukitaka kuingiza equity Tanzania, uta due diligence material zako utazipeleka kwenye